Wakati tunaendelea kwenye episode ya 21, basi ni kukumbushe sana ya kwamba hivi sasa unaweza kujiunga katika membership ndani ya ukurasa wa YouTube. Nenda moja kwa moja katika ile page ya Michael Lukindo Mr. Informer. Halafu ukifika katika profile, wewe chagua palipoandikwa join, na ni rahisi sana kuanzia hapo. Utapewa utaratibu rahisi kabisa wa wewe kupata kuchagua kifurushi unachoona unakimudu, na kisha baada ya hapo mambo yote yanakuwa safi kabisa. Jiunge kuwa member ili uweze kuwa unapata favor zaidi ya subscribers wa kawaida.
眼下太子不全力以赴对付我们，
Sasa je, hawezi kuwa labda pengine anapanga jinsi ya kudili na sisi huyu?
难道
Au labda inawezekana labda mkuu kuna kitu umefikiria? Akasema sidhani,
你的幻想罢了？你先，
ingawa inaweza kuwa ni hisia zangu tu. Hebu niache kidogo, nataka kubaki peke yangu. Basi aliachwa hapo ndani akiwa mwenyewe. Baadaye alichukua muda kidogo wa kujiliwaza. Mara nyingi alipokuwa akipenda kujiliwaza, alitumia muda wake kupiga filimbi.
如果
Hebu niahidi, hiyo siku ikifika, basi utazika jina langu na mimi pia.
的名字。
Si ni sawa eh?
第17可能在，
Dishikie, eh? Unataka iwe hivyo si ndio eh? Hebu nisikilize kipenzi. Mimi sidhani kama itakuwa hivyo. Huyo mrembo wa Consort Wei aliwahi kumwambia labda pengine siku moja naye atatoweka. Hivyo basi kama walivyofanya huko jeshini kuzika vile vijimbao vile vyenye majina, pengine anaweza pia kulifukia jina lake hadi pale binti atakapoonekana.
虽然娘亲我替你找，
Sasa anasema basi usijali kuhusu mama yako wala ndugu zako, mimi nitafanya juhudi kuhakikisha na waokoa na nitakulipizia kisasi. Siku ile alifanya kitendo cha imani, lakini alipokuwa akimwaga mwaga kinywaji pale chini, kuna kitu akagundua. Ni kama kuna uwazi fulani. Anasema mbona kama kuna uwazi hapa? Na mwaga hapa maji, lakini kama kuna uwazi fulani, alafu majani kidogo yamewekwa kwa juu. Basi akachukua kitu akaanza kuchimba chimba. Nia yake ilikuwa anataka kuona kuna nini pale ndani. Akuta jina la Dishiki. Sasa anashindwa kuelewa nani aliyefukia jina hilo hapo, lakini hii ilikuwa ni ishara. Anasema kipenzi, inawezekana bado utakuwa uko hai eh? Basi akaanza kujipa imani, matumaini. Sasa huu ndio mpaka wa nchi ya Wei pamoja na Qi.
报备的3倍之多，随行的军师也翻了。
I say, inaonekana zawadi walizotupa sio zile tu walizotuahidi, wametuongezea mara tatu yake.
魏国接待使说会亲自来驿馆向你解释。
Kuna mtu hapa kutokea upande wao, ni mjumbe wao, atakuja kutoa maelezo. Mjumbe kutoka Wei anakuja.
魏国接待使赛
Mimi naitwa Saichi, ni mjumbe kutokea nchi ya Wei.
这有礼了。
Habari yako? Hebu inuka, unasemaje?
赛使者，你们原定献礼不过马车20辆，
Inawezekana vipi mmetupa magari 20 ya dhahabu?
这是为何？
Ni kwa nini mmetuongezea?
殿下，早先魏王还未收到飞书，
Mheshimiwa mfalme hajapokea barua yoyote kutoka kwenu, na ndio maana aliamua kumtuma mheshimiwa waziri kwenda katika nchi yenu moja kwa moja.
我赞你的，因此改以魏国最高礼
Katika basi kujutia yale ambayo mwanae amefanya, ameamua kuwapatia hayo ya magari ya dhahabu kama
殿下孝
在此先行谢过，
zawadi. Hebu mshukuru mheshimiwa mfalme kwa niaba yangu basi.
数量不同。
Lakini inaonekana tulichokubaliana na kinachofanyika ni tofauti. Ni kweli mheshimiwa, lakini sisi tutasubiria basi mpakani.
等候便是。
还有一事，
Kuna jambo moja.
殿下请说。
Zungumza mheshimiwa.
此期间凡
Katika kipindi hiki tunaomba tukija kuchukua hiyo mizigo mkae maili 20 kutoka mahali tulipo.
殿这
Mheshimiwa, kuna haja ya kufanya yote hayo?
和平时期若无特许，
Nafikiri katika kipindi hiki tunapotafuta amani inabidi iwe hivyo. Nina imani kuwa unaelewa hicho kitu eh?
父皇旨意，
Mimi bado sijapokea amri kutoka kwa mzee wangu mimi moja kwa moja.
不 想和我大齐
Au mnataka kuzua vita ni?
在下不敢。
Akasema siwezi kuthubutu kufanya hivyo.
魏 军后撤。
Basi hakuna shida, tutafanya hivyo.
有劳了。
Asante sana mjumbe Sai. Haya, sasa unaona zinachukuliwa tahadhari kweli kweli.
谁？
Haya, amegonga mtu mmoja hapa, anaulizwa nani?
若有要事，明日再见。
Kama una cha kuniambia njoo kesho. Ajabu, yule mjumbe kutokea nchi ya Wei ndo anayeingia.
在下前来，殿下，君已如约退至20里外的清风山。
Akasema, mheshimiwa, niko hapa nataka kukwambia watu wetu watajificha huko Qingfeng.
二是在其有思念，
Ingawa mimi nimekuja hapa kwa sababu zangu mwenyewe. Yule mwanamke akaanza kuvua nguo pale pale, anajiweka wazi.
愿
Akasema, mimi natumai kuwa utanipenda.
赛事者，请自重。
Basi wakati
天下
alipokuwa akizungumza naye alisogea tena mpaka mezani baada ya kuona mwamba anamkataa.
绝无名
Akamwambia, unajua mimi sihitaji cheo chochote.
是原地，能因为赛
Ninachohitaji ni kukupa starehe tu.
对魏国多些情。
Vipi, unaonaje mimi na wewe tukiwa pamoja? Sasa baada ya kumsogelea sogelea, akamwambia usifikirie kitu kama hicho kitatokea. Tayari mimi kuna mtu nampenda sana. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kudumisha amani kati ya nchi yetu na nchi yenu nyie.
外事，
Sasa wewe ni mjumbe kutokea nchi hii. Yaani ina maana kwamba ulitarajia mimi nikifanya hivi ndio itakuwaje?
国事上
Kwa nini tusihangaike kwanza na masuala ya nchi?
然安定。
Unajua ustaarabu pia unatengeneza. Kidogo hajamaliza akaanza kujikuta sasa amekuwa mzito kidogo. Kumbe binti bwana alikwenda na vitu vyake pale. Binti amekwenda na vitu vyake pale.
天下这是怎么了？
Tatizo ni nini mheshimiwa? Kwa nini unakuwa namna hiyo?
都 是对奴家
Au ndo kusema umeshanipenda wewe?
你是暗叉的人，
Wewe unatokea Shadow Palace eh?
什 么呢？
Unazungumzia nini? Mara katoa kisu. Mbona sikuelewi unasemaje mheshimiwa? Wakati anataka kummaliza akatokea mtu mmoja kumsaidia. Ukiitazama sura hii, licha ya kuwa ameufunika uso wake, unaona huyu ni Consort Wei.
天上，
Haya, hebu niambie. Hatujaonana muda mrefu Tiansha.
帝果然还活着，
Nilijua tu kwamba uko hai.
容易离开这炼狱之地。
Hatimaye umeweza kutoroka katika lile tanuru letu la moto eh? Huko huko unafanya nini? Akasema ni nini hicho ulichomfanyia huyu?
不是。
Akasema
你的小秘密却
hebu nyamaza tu, usizungumze vitu vingi, mimi tayari najua siri yako.
杀了他。
Nilikuwa niko mbioni kummaliza.
你说，我们为了主人拼
Hebu niambie, kwa nini unaendelea kuhatarisha maisha yetu kwa ajili tu ya master, wakiwa wanamaanisha Crown Prince?
一天，
Akasema ni kwa sababu labda ya ile dawa ya kuponya sumu ambayo hata na wewe pia umekunywa. Ninayo tiba yake hapa.
解药，
Alipotaka kuichukua binti akaichukua mbali kabisa. Sema sasa kama unataka kama unataka nikupatie hii, lazima tufuatilie, tufanye namna nyingine.
碾成。
Kumbe basi alipokuwa gerezani alipatiwa antidote, dawa ile, dawa tiba ambayo ingeweza kumsaidia. Siku ile alihifadhi ile dawa. Leo basi huyu mwanamke akasema ndio maana kumbe huyu jamaa anakupenda sana. Maana yake ni kwamba na yeye sasa amepata tiba. Unapopata tiba maana yake nini? Hawa wamepewa sumu ya aina fulani, ambaye basi ana tiba ya hiyo sumu ni mtu mmoja tu ambaye ni yule Crown Prince. Kwa hiyo ukiweza kuipata dawa ya tiba ambayo itakufanya ile sumu isiendelee kukutesa, wewe uko huru, unaweza kufanya chochote. Maana yake yule jamaa amewapa hizo sumu zinawatesa, wanapata maumivu sana wakati wa usiku, na amewaambia kwamba yani anawatumia wafanye chochote anachotaka yeye, kwa kitisho kwamba ikiwa hutofanya basi sisi tutakupa dawa ya kukusaidia.
别过来！
Kwa hiyo basi wanafanya anavyotaka jamaa. Binti anajificha, anamwambia sihitaji mimi na wewe tuonane tena.
现在在做什
Lakini ni kitu gani hicho unajaribu kunifanyia? Hebu niambie kama kuna tatizo nitakusaidia.
我求求你，见你一面好不好？
Tafadhali. Naomba uniruhusu japo nikuone mara moja tu.
如此说来，你并非魏国公主阿碧亚
Kwa hiyo kumbe na wewe uko kwenye Shadow Palace eh?
弟子杀手，
Na wewe ni assassin, ni muuaji wa 17 umesema? Akasema ndio mheshimiwa. Kumbe huyu binti aliwahi kwenda kwa Emperor akamuelezea ukweli.
暗查
Akasema kwa hiyo Oya Heng mwanangu kabisa Crown Prince. Unasema ndio kiongozi wenu?
利剑，
Anasema ndio, na mimi niko tayari kumuondoa kwa upanga ikiwa utaniruhusu wewe kama wewe.
将死
Akasema sasa ukiuawa itakuwaje?
的暗查，
Manake utawezaje kuwapiga hao na wana nguvu zaidi yako?
朕凭什么相信你一个奴才？
Na ni kwa nini nikuamini kama wewe ni mkweli? Akasema ikiwa nitashindwa basi na kuruhusu wewe nichukue tu mimi, yani nimalize tu.
我性命，太子也绝对不会放过我。
Mimi ninachokuambia ni ukweli, hata kama nisipofanya hivi, huyu jamaa lazima ataniua tu. Akasema kwa hiyo mheshimiwa,
罪女自幼由先皇后抚养长大，
mimi nililetwa hapa na mke wako wa zamani, malkia wa zamani. Sasa ni mama yake na yule Crown Prince ndo aliyemletaga binti hapa.
下
Akasema kwa hiyo mheshimiwa, nakwambia ukweli.
一直身处暗岔，
Nimekuwa nikifanya kazi kwa Shadow Palace
太子、安国公以及李
ni muda mrefu sasa.
此
Ninajua siri za hapa, ninajua siri za nchi ya jirani ya Wei.
陛下
Pengine mimi naweza nikakusaidia, nikawaondosha maadui zako mmoja baada ya mwingine.
本不该
朕答应你假死出宫，
Sasa, okay, unachotaka ni nini? Binti akasema mimi nataka unitengenezee kifo fake.
若失败，
Akamwambia basi nitafanya hivyo, lakini ukishindwa ujiue wewe mwenyewe kabla mimi sijakufikia.
并把
Hakikisha unawadondosha wote wanaoshirikiana na Crown Prince, ikiwezekana na yeye mwenyewe.
有关的人都。
Yoyote anayehusika katika hili hakikisha umemmaliza. Akasema nimeelewa mheshimiwa.
绝不牵连他人。
Sintawahusisha wengine wasiohusika, lakini wewe nitakwambia ya kwamba nitafanya unachonituma. Kwa hiyo siku ile kumbe basi hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kifo kile Emperor ndo alikuwa ameandaa uongo uongo mwingi ambao basi hata Crown Prince aliamini. Leo binti alimueleza kila kitu huyu Prince Shao. Vipi, uko sawa kweli Prince? Anamwambia niko sawa.
你怎么来了？
陛下收到了你的奏书，
Mheshimiwa amepokea barua yako na baba yangu ndo ameniagiza hapa.
事 关两国邦交之要事，自己必须亲往。
Inasemekana kwamba huyu Duke atakuja yeye mwenyewe katika kuzungumza haya masuala ya kiserikali.
于是也跟着。
Anasema naona kuna kitu anapanga. Huyu Guardian Duke huyu kuna kitu ananitafuta huyu.
知 道要怎么帮你了。
Sasa sikiliza, mimi nishajua jinsi ya kupambana naye. Ni nini tena mheshimiwa? Akasema hakuna haja.
想要刺杀我，
Kuna mtu inaonekana kutokea Shadow Palace amejaribu kuniua.
走，换身衣服。
客官，您要的茶到了。
Mheshimiwa, chai yako iko tayari. Sasa huyu ni binti yule anaamini kwamba huyu ni Guardian Duke. Alitumwa na Emperor kwenda kummaliza. Akawa ameingia tayari kwenda kummaliza. Nafika pale kweli akamchana na kisu shingoni, lakini hakuwa Guardian Duke. Huu ulikuwa ni mtego. Anasema kumbe ni mtego.
哼哼，魏平娘娘，好久不见了，把他都给我卸下。
Naona hatukuonana muda mrefu, hatimaye tumekutana. Guardian Duke anakuja pale, anamwambia hii ni miujiza eh?
什么妖？上 帮你夹。
Mimi nikajua wewe ulikufa, kumbe Emperor anashirikiana na wewe. Sasa ulitaka kummaliza Crown Prince, si ndio? Au ulitaka kuanza kunimaliza mimi kwanza? Sasa tutakurudisha gerezani. Alipoinua uso wake anatokea Prince Shao. Hello Guardian Duke. Inaonekana kidogo hii itakuvunja moyo eh? Umeshindwa kuelewa imekuwa vipi Consort Wei yuko hai.
出现，
Nimeshangazwa hata na wewe pia, kumbe bado uko hai.
臣早听闻你与魏嫔娘娘有私情，
Nimesikia pia tetesi kuhusiana na wewe huko katika nchi uliyoelekea.
我殿下
Sikiliza Guardian Duke.
隐瞒，
Mheshimiwa, mimi siwezi kukutunzia siri yako.
替君解。
Mimi ni mtumishi wa mfalme, kwa hiyo siwezi kukutunzia siri yoyote. Kama unataka nikutunzie siri, siwezi kushirikiana na wewe. Basi baada ya kumsemesha kwa dharau, ilibidi Prince Shao ammalize pale pale. Binti naye akaamua kuwamaliza wale walinzi pale ndani. Kazi aliyoitumwa na Emperor ikawa imefanyika.
安国公及随从被暗叉所杀，
Utaripoti kwamba basi Guardian Duke ameuawa na walinzi wake mwenyewe. Sasa anakuja Meng En pale ndani akiwa pamoja na yule binti. Anasema kwamba majeshi kutokea upande wa pili nchi ya Wei wamezunguka kila kona.
好，我早有准备。
Prince Shao anasema kumbe Guardian Duke pia alikuwa ni msaliti, alitaka kutuuza nchi nzima na tuingize kwenye vita. Hatimaye basi ndo tunakuwa tumeikamilisha hapo episode ya 21, na nina imani basi umeweza kuelewa episode hii vizuri. Tutakuwa na episode ya 22 kwa mwendelezo. Baada ya hapo tutakuwa tunaelekea ukingoni, maana yake tumeikaribia kuikamilisha. Ni matumaini yangu basi umeenjoy pale ulipotazama, na kuna mengi ambayo pengine tutapata nafasi kutazama katika episodi za mbele. Tumia muda wako vizuri, hakikisha una MB za kutosha kumalizia kile ambacho kimesalia. Tuna episodi kama tatu tu ambazo ndo zimebakia. Ikiwa una jambo lako lolote, wasiliana na mimi. Kama ni matangazo, wasiliana na mimi. Nimekuwa nikiweka namba yangu mara kwa mara katika skrini yako. Ikiwa una shida ya kupata sinema, kama vile unavyoona City Hunter, unaweza pia kuwasiliana nami moja kwa moja, utapata City Hunter vile vile. Lakini vile vile kuna tamthilia ambayo tumekuwa nikitangaza mara kwa mara, ambayo inaitwa Crown Prince, na nafikiri ukienda kwenye channel ya Michael Lukino Mr. Informer utaipata pale, iko na ni nzuri sana. Kama basi ukiweza nenda tazama, lakini vile vile usisahau unaweza kujiunga na membership Katika ukurasa wetu wa YouTube, unaenda kwenye profile ile ya Michael Lukindo Mr. Informer kwenye YouTube channel. Halafu unaweza kuclick palipoandikwa join. Baada ya kujoin, basi utapewa vifurushi vya aina mbalimbali ambavyo vile ndio utachagua wewe unataka kujiunga kifurushi cha kiasi gani. Halafu wewe basi kuanzia hapo unaweza kuanza kupata mambo mengi mazuri kutokea hapo kama member. Asante, tukutane kwenye episode ya 22.